Tuendelee kuimarisha amani hapa nchini. Utulivu, amani hapa nchini ni jambo la msingi. Maisha yetu, uhai wetu unategemea uwepo wa amani na utulivu. Kuna kwa takriban ya watu zaidi milioni 62, kila siku kuna mtu ana ratiba tofauti tofauti. Wengine wana ratiba muhimu ya kwenda hospitalini katika siku mojawapo. Wengine wana ratiba muhimu ambayo iko nje ya uamuzi wa mtu mmoja mmoja. Mama mjamzito anayehitaji kujifungua katika siku A. Yanapotokea mambo yanayohusu uvunjifu wa amani, kuna watu wengi wanapata mateso. Niwaombe Watanzania, niwaombe vijana wenzangu wa Kitanzania, niwaombe Watanzania kwa makundi mbalimbali, tuimarishe amani na utaratibu wetu wa kushughulikia mambo yanayohusu taifa letu. Mwisho kabisa, si kwa umuhimu, niwashukuru sana wageni wetu wote walioungana nasi. Nashukuru sana. Nilifurahishwa sana na mgeni wetu wa kutokea Zimbabwe alipotambua mchango wa Tanzania katika ukombozi wa bara la Afrika. Kizazi hiki cha rika letu hapa Afrika, wapo baadhi yao ambao walishaanza kusahau mchango wa Tanzania katika ukombozi wa bara la Afrika. Ndugu yangu wa Zimbabwe yuko wapi? Please have our appreciation. I'm much impressed and delighted with the appreciation to Tanzania, recognition that Tanzania played a vital role during the liberation movements. This is the same I witnessed one day when we were attending a SADC summit in Zimbabwe, and the summit coincided with the pass-off of Brigadier General Hashim Mbita. I could learn how the late President Mugabe paid the respect to the late Brigadier Hashim Mbita. And today you have again showed how Zimbabwe respected the role of Tanzania in the liberation movement of the southern part of Africa. We really appreciate that one. And please pass the message to other Africans in the southern part of Africa, mostly the young generation. They should every time in their mind learn that Tanzania sacrificed blood, sacrificed time, sacrificed resources just to see other countries in Africa get liberated. Thank you very much, my dear brother. Lakini pia ameeleza jinsi ambavyo Tanzania imepiga hatua kwenye hizi jitihada za ujenzi wa miundombinu. Kuwa nchi ya kwanza yenye reli ndefu zaidi ya kisasa kiwango cha SGR Afrika, na miongoni mwa nchi 5 duniani zikiwemo na nchi tajiri kuwa na reli ndefu na reli ya kisasa ya viwango vyote vya kidunia. Hili si jambo dogo, ni jambo kubwa. Na ndio maana tuliposikia watu wanalenga kuathiri miundombinu wa aina hii, moja kwa moja tulisema hizi ni hujuma za kiuchumi. Ona, ametoka Zimbabwe na tumeonania hapa hapa, umeona anachosema kwamba Afrika Kusini wanaiga Tanzania na nchi zingine wanapambana waige Tanzania. Hivyo hivyo na kwenye miundombinu mingine. Hili ni jambo ambalo Watanzania wote tunatakiwa, jambo la miundombinu tuilinde kwa wivu mkubwa. Sisi tunaweza tukaona hapa, wapo wanaoiona Tanzania pale.
Wanaona na rasilimali, wanaona na miundombinu inayojengwa, wanaiona Tanzania pale juu. Na wanauona ushindani wa kibiashara. Na hili wala sio siri. Reli ikishakamilika hii ya kusini, ya kati na ya kaskazini, na bandari ya kati, ya kusini na ya kaskazini, ni kweli na uboreshaji huu ni kweli, wapo wanaokosa usingizi. Hii hata sio siri, wapo wanakosa usingizi. Na kibiashara wapo ambao wanatamani hii lisifanyike. Watanzania tuamke, wapo ambao wanaona hii litakuwa jambo lisiloshindanika. Hawa hawatakuwa washindani wetu tena kibiashara. Wewe una reli ya kisasa ya SGR, umepunguza masaa ya kushusha mzigo, umekuwa na magati ya kushusha mzigo kwa meli kubwa yeyote iwezayo ile. Alafu umeunganisha maziwa yako yote yanayokwenda na nchi jirani, mizigo inaweza ikapita bila kushushwa, inapita na kontena lake. Nani atashindana nawe? Una ziada ya umeme, na katika miaka 5 Dr. Samia ameweka zinaongezeka megawatts zingine kwenda mpaka 8,000. Wenzenu wanaona hayo. Haya yote njia rahisi sana ya kuyakwamisha ni nchi kutokuwa na amani. Huwezi kuongeza ndege kwenye nchi ambayo haina amani. Huwezi ukajenga reli kwenye nchi ambayo haina amani. Huwezi ukajenga bandari, huwezi ukaongeza magati ya bandari kwenye nchi isiyo na amani. Huwezi kujenga reli mpya kwenye nchi isiyo na amani. Wanajua. Na wanajua uwezo wa kujenga. Siku si nyingi Tanzania hatutategemea bakuli. Tunaenda kuanza mradi wa LNG, tunaenda mradi wa makaa ya mawe kuanza, tunaenda mradi wa critical minerals, madini adhimu yasiyopatikana nchi zingine. Tanzania si nchi maskini, nchi tajiri, wanajua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, katika kumalizia, nilisema nitumie jukwaa hili pia kuwakumbusha Watanzania wajibu huo, kuwakumbusha wajibu huo na kuwakumbusha kuwa Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania, tuilinde Tanzania na rasilimali zake na miundombinu ambayo tumeijenga kwa kujinyima sana. Rais wetu ametoa uongozi katika kushughulikia mambo yanayohusu masuala yetu na ametoa uongozi katika kuhakikisha masuala haya tunayatekeleza kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo wageni waalikwa, mabibi na mabwana, narudia tena kuwapongeza wote mlioshiriki katika maadhimisho haya muhimu sana kwa taifa letu. Na baada ya kusema haya yote, ninatamka sasa kwamba maadhimisho ya wiki ya usafiri endelevu ardhini ya mwaka 2025 yamefunguliwa rasmi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni.